Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere meukomesha. Nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, nchi iliyo mashuhuri twa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Nasema kwa kinywa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ukomesha. Kwa hiyo mtazamaji, ndio wote mambo ya nchi yetu, mambo ya nchi yetu, kadhalika na kadhalika. Lingine, watu wengi wanasema nyinyi viongozi wa dini wanafiki wakubwa. Na mimi sasa natukana sana. Ukiona mimi kwenye mitandao natukanwa, ujue ni Chadema. Nasema hili ili mjue ninachoongea sina yo, ni Chadema. Mtu nimetoa hoja, watu wanaacha kuzungumza hoja na ubiri tukana matusi, mlevi, pombe wewe, unakula sio mipapa sio mikonyagi, ni Chadema. Na ushahidi kabisa ni wanachama wa Chadema. Na hata kuna mtu mmoja anaitwa Askofu Makula amekuwa ni kunitumu sana au kumtaka Magufuli sio aniadhibishe Chadema. Nimejiuliza hivi Chadema mimi nimewakosea nini? Nikajua la, hao wanajua mimi nina uswaiba, wanadhani wao kwa mimi nina uswaiba na CCM. Kwa hiyo wanataka kunitoa katika mioyo ya Tanzania kwa kunichafua kwa njia mbalimbali. Si mimi si unaona yule mtu wao yule anaitwa Kigogo, si MZEE WA UPAKO mzinzi, si mlevi. Utafikiri mabaya yote ni ya kwangu. Utafikiri mabaya zote za kwangu hizi, basi basi. Sababu wakikutoa katika mioyo ya watu wanadhani wao watakuwa wamepunguzia nguvu sisi. Kwa hiyo wanapiga wale watu ambao wanadhani hawa wana uswaiba ni na CCM ki siwezi kuwa nini, sababu ndio dunia. Ushakuwa bondia usiogope nundu. Na kadhalika na kadhalika. Dunia ndivyo ilivyo. Dunia ndivyo ilivyo, ndivyo hivyo tu. Kwa hiyo ninachokisema hiki ujue nakisema kwa sababu ya nchi, si kwa sababu ya Chadema. Kwa sababu Chadema si rafiki zangu, wanachama wao na baadhi ya viongozi wao. Ukiwa tu mahali nimetukanwa mimi juu ya Chadema, kwa uchache pengine wachungaji, lakini hasa Chadema kwa asilimia 80. Na chuki ya Chadema ilikuwa kubwa sana baada ya John Magufuli, rais wa Tanzania, kuja kusali kanisani kwangu. Hapo ndio chuki ilikuwa kubwa kabisa kabisa. Wakuwa wanakuja wengine kusali kanisani kujua nasema nini. Oh, kuhusu barabara, sio umejua barabara umeshalewa wewe pumbavu. Wewe sio MZEE WA UPAKO wa zamani, wewe kwisha, wewe umenunuliwa, wewe mlevi wewe. Chadema, Chadema. Mengi mengi jinga tu. Lakini unaacha tu. Kwa sababu kama ndivyo sivyo, hata mtu ujue ukweli una nguvu. Mtu akiongea ujinga ujinga jinga, ujinga ushinde akili hata siku moja. Ujinga utapaki ujinga tu milele na milele. Na kama ujinga huwa hauishindi akili. Wala ujinga hauwezi kutawala akili hata kidogo. Labda akili hiyo imeamua yenyewe kutawaliwa na ujinga. Sasa miaka 60 ya uhuru, mwenyekiti wa Chadema amekamatwa na serikali kwa mujibu wa sheria na uchunguzi, serikali imejiridhisha, imempeleka mahakamani ili mahakama ipitie pitie iweze kumhukumu kama gaidi na kadhalika na kadhalika. Lakini Mbowe ndugu yetu amekuwa mbunge mwenzetu zaidi ya miaka 10 bungeni nadhani tumekuwa naye.
Mimi ukiniuliza mzee Upako, katika hisia zako unafikiri kweli Mbowe ni gaidi? Kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Napata ukakasi kabisa. Kusema si gaidi napata ukakasi. Siamini kwamba vyombo vya sheria vinaweza kubambikia mwenzao kesi kubwa kama hilo. Siamini hivyo. Kwa kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Kusema Mbowe sio gaidi pia napata ukakasi, kwa maana siamini kwamba vyombo vya serikali inaweza kumbambikizia mtu kesi kubwa kama hiyo. Mbowe ni gaidi. Kama serikali imejiridhisha kwa Mbowe ni gaidi, anastahili kufungiwa jiwe la kusagia shingoni na kutupwa baharini. Kama kweli Mbowe ni gaidi, alikuwa anapanga njama za ugaidi kweli kabisa, kweli kabisa, mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele ya makaburi ya waasisi wa nchi yetu, mbele ya Mungu wa milele. Mbowe ni gaidi kweli kabisa. Mtu hatari sana huyu, sana. Anastahili kuadhibiwa ili ajifunze yeye na wengine wajifunze kuwa na nia ovu dhidi ya nchi yetu kwa kiwango cha ugaidi. Lakini kama Mbowe si gaidi, ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumtengenezee kesi ya ugaidi ili kumziba mdomo. Sio tu hatuitendei haki, hatumtendei haki Mbowe, hatuitendei haki sifa na historia nzuri ya nchi yetu yenye undugu, utu, umoja na mshikamano. Tanzania sio nchi ya wahuni, ni nchi ya watu wenye utu. Tanzania sio nchi ya wahuni. Wahuni ndio wanauana bila sababu, kwa sababu ya siasa, wanapigana risasi, wanafungana. Lakini Tanzania hatuko hivyo. Kama tuliua, tulijiridhisha kwamba Nduli Idi Amin na askari wake wanastahili kuondoka katika mipaka ya nchi yetu. Ni hatari kwa usalama na heshima ya nchi yetu. Hata Mungu alikuwa na sisi. Ndio maana tulishinda vita vya Kagera. Na waovu wengi tu tuliwashinda. Lakini hivyo hatuko hivyo sisi. Sisi ni watu waungwana, tuna utu, tuna undugu. Tumefundishwa kusema kweli, uongo kwangu ni mwiko na fitna kwetu hapana. Tanzania sio nchi ya wahuni. Kama Mbowe kweli ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumzuie mdomo kwa kumweka ndani kule, kumnyang'anya uhuru wake, kumnyang'anya heshima ya utu wake. Maana kumfunga mtu ndani, mimi nimekaa ndani, mimi kukamatwa mimi Kigajiga nikakaa kule Keko. Keko si mahali pa kumweka mtu ambaye hastahili au Ukonga. Ni mahali pa mtu mhalifu. Nilipokuwa Mikeko nilikuwa nalala saa 11. Saa 11 mmelala siku nyingi. Nalala hapo mnakunya hapo hapo. Si mahali pa kumweka mwenzako kwa sababu tu na unajua kabisa huyu hana kosa hilo. Lakini ukituma mabavu yako na nguvu zako zile ambazo umepewa na umma kumdhalilisha mtu na kumnyima uhuru wake, unamnyima uhuru wake yeye, familia yake, rafiki zake, watu wote mnawasababishia sononi, msongo wa mawazo. Unaona duniani si mahali pazuri pa kukaa. Wataanza kuchukia nchi yao. Mbowe ana watu nyuma yake. Na watu wanafikiri, msifikiri jambo la Mbowe ni dogo, sio dogo. Kisiasa mnampa umaarufu Mbowe bila sababu. Kisiasa mnampaisha. Hivi Mbowe mtamwachiaje sasa?
Tamwachia kwamba hana hatia na atawaelewa kitaifa na kimataifa. Mnawapa mianya watu wabaya wa nchi yetu, mnawapa sababu. Mungu anamwambia Daudi, Daudi unafanya makosa kwa hasara yako mwenyewe, unawapa sababu maadui ya kuzungumza. Sasa huyu kumweka ndani kesho Mbowe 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 gaidi, afu kusanya gaidi. Akisema pengine katikati gaidi. Gaidi. Kaeni, angalieni saikolojia ya nchi katika jambo la Mbowe, mtajua mzee Upako anasema nini. Angalieni saikolojia ya nchi, mtajua chifu anasema nini. Chifu anasema nini. Mimi mwenyewe naumia. Nimesema Chadema si watu wangu, watu ambao wanatamani hata nife leo nifukiwe kwenye shimo ni wafuasi wa Mbowe. Kwa sisemi kwa maana ya Mbowe, nasema kwa maana ya heshima ya nchi yetu, nchi yenye utu, yenye undugu, nchi ya watu wenye busara, nchi ya watu wenye hekima, wenye utu. Tanzania sio nchi ya watu washenzi, sio nchi ya watu wahuni hata kidogo. Haiko hivyo. Tanzania ni nchi ambayo haina, sio hivi katika Afrika. Tanzania ni nchi gani? Mimi nashindwa kuelewa. Tanzania tuko tofauti kabisa. Uendeshaji wetu wa nchi yetu si kama Kenya, si kama Rwanda, si kama Uganda, si kama Zambia. Tuna namna yetu ya kuendesha nchi, na ndio maana tuko salama mpaka leo, tuna amani mpaka leo. Tuna namna yetu ambayo kule miaka 60 ya uhuru wazee waliweka misingi fulani. Kama Mbowe ni gaidi, anastahili anachopitia. Lakini kama ndivyo sivyo, sisi ni ndugu. Kama pengine nani asiyejua? Nani asiyejua? Tumepata msiba juzi mkubwa kabisa. Tumeondokewa na rais wa nchi akiwa madarakani, haijawahi kutokea. Tumempata Rais Samia Suluhu Hassan atuongoze kwa mujibu wa katiba, aokoe jahazi ili nchi yetu isizame. Tufike pale mpaka uchaguzi 25. Huyu mama Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu akiwa tu na miezi mitano, si mitatu, miwili, misaba, kina Mbowe wanaanza katiba mpya, katiba mpya, wanaanza mambo ya hapana. Tungetumia njia nyingine kumwambia Mbowe, sikiza bwana, tumetoka kwenye msiba wa rais, wewe unajua. Na Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa Rais ana miezi mitatu. Lazima tumpe wakati wa kujua afanye nini, wapi na lini. Hakupanga kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni makamu, hata kama alishiriki, lakini si katika hiyo ngazi hiyo. Kwa lazima ili nchi kubwa, kuongoza watu sio jambo dogo. Lazima tumpe rais wakati wa kujua kwa nini lile lile pale nifanye nini, mwenzangu aliishia hapa, mwenzangu hapa alikosea, bibi saishe hapa, maana hata jana nilikuwepo kuna mambo ningesaisha. Ndio lazima pale pale lazima ajipange. Sasa mwezi kuitwisha nchi mizigo yote kwa wakati mmoja. Gari hii tani 10 unatoa mizigo tani 40, ita collapse. Tuache mama ashughulikie mambo ya uchumi kwanza, afya kwanza. Siasa zipo tu. Amesema siasa tuipe muda kwanza, nishughulikie hili jambo. Hakini tu ya kawaida tu. Ni nchi. Na yule ni rais. Jukumu lake ni zito. Mbowe angeambiwa tu, sio kwenye mikutano ya hadhara, si rafiki yetu, alikuwa mbunge mwenzetu, si Mkristo mwenzetu, si Muislamu mwenzetu, wewe ndaba Muislamu, si Mkristo, si mwenzetu. Eh bwana, hatukuruhusu mfumo wa vyama vingi kwa maana ya fujo. Mfumo wa vingi tuliruhusu mawazo mbadala, Yenye lengo ya kujenga nchi kiuchumi, kisiasa, pia hata tujenge, tuendeleze amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa wewe unakoenda mwenzetu siko. Uwe muelewa. Hatuanza mfumo wa vingi hapa kupanda miroho ya uasi, watu waasi nchi yao. Hatuanza mfumo vingi hapa nchi ya vurugu. Spidi kali kidogo, punguza spidi. Naamini Mbowe ana busara, angeelewa. Angeelewa. Wazee wenzake wa kina Mtei wa kule, kina mzee Msuya wapo, watu wako hapo, watu hata marafiki zake na James Mbatia wapo. Kwa bwana spidi kali kidogo. Tupunguze spidi. Tusipelekeshe nchi. Tufikie nchi ikiharibika, hasara itakuwa ni ya Samia Suluhu Hassan. Nchi ikiharibika, hasara yetu wote. Wahanga takuwa sote kabisa. Tusitamani kuchukua dola kwa njia yoyote, hata kama nchi ikiharibika. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Nimwambia vile. Angekataa, akikataa kusikiliza sasa itakuwa ndio wewe. Lakini kusema kwamba ni gaidi, mimi napata tabu, napata ukakasi. Kusema Mbowe sio gaidi, napata ukakasi. Kama si gaidi kweli hawa wangemzingizia. Kama wanamzingizia wanafanya kosa kubwa sana. Kama kesi ambayo gaidi ni ya kutengeneza, wanafanya kosa kubwa sana ambayo lina madhara makubwa. Sio kila jambo tuamue kwa kutumia nguvu. Mambo yetu yaamue kutumia busara, hekima na kuzungumza. Nguvu itumike pale inapobidi. Ndio. Usifanye vile hata kidogo. Usifanye hivyo hata kidogo. Hata kidogo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo hata kidogo. Hata kidogo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa. Kwamba kila jambo nguvu tu, nguvu tu, sisi ndio mtafanya nini? Hapana, usiseme hivyo. Biblia haitaki ubabe kwenye uongozi. Biblia haitaki ubabe kwenye uongozi. Ukristo hautaki ubabe kwenye uongozi. Sio kila jambo mtume ubabe tu, ubabe tu, ubabe. Mimi sasa mtanifanya nini? Mimi ndio mimi. Wewe usiongee mambo hayo. Wewe mtu mzima, una miaka zaidi ya 60, afu unakuwa na kiburi. Unakuwa na miaka michache 40, 37, sasa hujaona mengi. Miaka 60, 70 unakuwa na kiburi. Kiburi cha nini? Umeona mawaziri wanakufa. Kiburi cha nini? Umeona marais wanakufa. Kiburi cha nini? Umeona mwalimu alikufa, Kambarage alikufa. Haya, Mzee Mkapa kafa. Kiburi cha nini? Haya, mbali juzi kafa Magufuli. Kiburi cha nini? Mtu mzima umeona mengi. Umeona mengi, kiburi cha nini? Kiburi vijana sababu hawajaona mengi. Wewe bwana profesa wanakufa, wanaacha majumba, wanaacha heshima. Kitu ambacho hakifi ni matendo tu ya mtu. Matendo yanaishi milele. Kwanza matendo, Biblia inasema yanayotangulia, matendo tutangulia. Matendo tutayaacha duniani. Ulitenda nini utaacha duniani. Na mengine mbele ya hukumu ya kutangulia. Lakini vyeo hatuvinavyo, majumba hatuvinayo, tutaacha tu. Lakini matendo, mwende mwige mfano mzuri wa Mzee Mwinyi. Miongoni mwa siri za Mzee Mwinyi kuishi maisha marefu ni huo utu wake. Utu wake, uungwana wake na uchaji Mungu wake. Sasa swala hili msiseme hivyo. Tujenge hoja za kisiasa kuwashinda wanasiasa. Ndio hivi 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 mnaifanya nchi ikae hivi tu hivi hivi. Na umami ndio kitu kibaya. Nilikuwa naongea na wewe na kwa ningekueleza madhara yake, kwa naongea madhara ningekueleza. Tena ningekwambia kwa kweli ungenielewa. Hakuna wakati mzee Upako baadaye kajiwe hivi afu nikapiga pembeni, haijai kutokea. Wewe unajua. Wewe unajua. Nimekuwa kwa na saa miaka 17. Lini nimesema jambo halijatokea? Leo kwa Biblia, mimi sio nabii. Mimi ni wanasema wale wanani wale wachambuzi. Mimi sio nabii, mimi ni mchambuzi tu. Mchambuzi tu. Lakini chifu kule kwetu chifu anasema mkunguruka. Ule nsorori, sio mkunguruka. Mkunguruka ni manabii. Ule nsorori. Ule mwanafiari nsorori. Wasorori wao wanaona.
Ule Nsorori wanaona kwamba hii njia hii huko tunakwenda huko, hata tukifika tufika tukiwa hoi, tupite huko. Sasa MZEE WA UPAKO unasema Mbowe aachiwe au mimi wanayemwachia Mbowe ni serikali na mahakama. Mimi na kitu gani? Mimi nasema tunapata ukakasi wenzenu kwa Mbowe ni gaidi. Kweli gaidi. Tukisema si gaidi, kweli wanaweza watu wazima kama hawa wakamsingizia mtu kweli hivyo, wakamsingizia tu mwenzao, ndugu yetu, rafiki yetu, aliyekuwa mbunge mwenzetu. Jamani, kweli tumnyime uhuru, tumpe wakati mgumu sana. Fikiri mara mbili katika miaka ya uhuru. Nasema asante Julius Kambarage Nyerere, asante sana, pumzika kwa amani, nchi bado ipo, imepiga hatua na mengine mengine mengi, na Kiswahili chako mwalimu kimepewa siku maalum kila mwezi wa 7 dunia itasimama kukienzi Kiswahili cha Kambarage. Ndio. Lakini sisi wengine hatukioni Kiswahili, hatukipigi debe tena. Tanzania, Kiswahili ni utamaduni wetu, ndio kitu ambacho kilituunganisha. Dumisha uhuru na moja wake na waume na watoto, hii ni ngao zetu Afrika na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki watoto wa Tanzania. Dumisheni undugu, dumisheni upendo. Waislamu mwe mnakwenda msikitini kusali sana, na Wakristo mwe mnakwenda kanisani. Kuitana manabii wa uongo, si manabii wa sheria ya nyote ni ndugu, msifanye hivyo. Kuitana sio Waislamu sio za sisi wote ni Watanzania. Au Wakristo wewe acha hiyo, sisi wote ni Watanzania. Bye bye. Asante.